34, Zaburi 34 fungu sawa, karibu.
Nitasoma Zaburi 34 fungu la kwanza mpaka la saba linasema, nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote.
Mhm. Mhm.
Wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya.
Mm. Mm.
Maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote.
Mhm. Mm. Amen.
Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Amen.
Amen. Amen. Asante sana dada Pendo. Napenda hili fungu mliweke kichwani kabisa. Bahati mbaya Wakristo wengi wanaamini katika kubeba Biblia hadi kopi, lakini sio katika kuliishi neno kichwani katika maisha. Biblia inasema hivi, fungu lile la 4, Zaburi 34 fungu la 4 nasema nilimuomba Bwana. Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema nilimuomba Mwenyezi Mungu naye akanijibu na kuniokoa katika hofu zangu ngapi? Zote. Nilimuomba ni past. Yaani ndio maana tulikubaliana mwezi huu tuwe tuna maombi matano ili itakapofika mwisho wa mwezi tuingie kwenye hii kauli kwamba nilimuomba Bwana, nilimuomba Mwenyezi Mungu naye akanijibu na kuniokoa na tabu zangu zote, sio chache wala sio kadhaa, ni zote. Sikia fungu la 6 linasema maskini alimlilia Mwenyezi Mungu naye akamsikia na kumwokoa katika tabu zake zote. Sijui umeona namna ambavyo hii Zaburi imeandikwa. Mwanzoni anasema ni mimi nilimuomba Bwana, kama Mabamba nilimuomba Bwana akaniokoa na tabu zake zangu zote. Haishii tu kwa Mabamba, baadaye Nancy anamuomba Bwana na yeye akaokolewa na tabu zake zote. Kwa hiyo mpaka tu hapo tunapata uhakika Mungu anafanya ukombozi katika mambo yetu yote. Na tunaposema ukombozi, watu wengi wanadhani watu ukombozi, tunaposema ukombozi ndio kwa Kiingereza deliverance. Wao wanadhani ni kwa wale watu wenye mapepo, ni kwa wale watu ambao wanasumbuliwa na nguvu za giza, mambo ya ndoto, vitu kama hivyo. Lakini deliverance inaenda mbali zaidi. Ni watu ambao wanakombolewa, ni ukombozi wa kiroho, kimwili, kiakili, ndio hapo tunapata hisia, vitu kama hivyo. Alafu tunaenda pia katika mambo ya kiuchumi. Ukombozi umebeba mambo mengi. Kwa hiyo kimsingi mimi na wewe wote tunapaswa kukombolewa. Tunapaswa kukombolewa katika mambo yetu yote. Ndio maana fungu la 7 anasema malaika wa Mwenyezi Mungu anawazunguka na kuwalinda. Sasa tunapoishi katika ulimwengu huu wa kimwili, ni ulimwengu ambao maisha ya ulimwengu wa kimwili yanaendeshwa na ulimwengu wa kiroho. Ninaposema ulimwengu wa kiroho, ninamaanisha ni ulimwengu ambao umegawanyika katika pande kuu mbili. Kuna ulimwengu wa kiroho wa nuru ambao ndio ulimwengu wetu, alafu kuna ulimwengu wa kiroho wa giza. Ulimwengu wa kiroho wa giza sio ulimwengu wetu, ambao sio ulimwengu wa mimi na wewe, na kimsingi kama tuko huko hatupaswi kuwa katika huo ulimwengu.
Ndio maana nasema vita vyetu si vya damu na nyama, bali katika falme za giza. Sasa huu ulimwengu wa kiroho huwa unaendesha mambo yake. Ulimwengu wa kiroho wowote ule, ule wa nuru ambao ni wa Mungu, unaendesha mambo yake, na ndio yanakuwa yanadhihirika katika ulimwengu wa kimwili. Ndio maana utagundua huwa tunafunza hata vitu ambavyo ni future. Ndio hapo tunasema mambo ya kinabii, mambo yanayokuja. Lakini kwa nini tunayafunza leo na kwa nini tumeyajua leo? Tayari yameshafanyika kazi katika ulimwengu wa kiroho. Tunajua kabisa kuna hukumu ya upelelezi, tunajua kabisa kutakuwa kuna mateso nyakati fulani. Kwa nini vimeshafanyika katika ulimwengu na vinaendelea kufanyika katika ulimwengu wa nuru? Sasa ni system, ni mfumo. Unaona huwa kuna makanisa au taasisi fulani zinaweza zikasema ili alipo katika mfumo wetu, kwa sababu halijakaa katika system. Sema hata kuna makanisa, kila kanisa lina mwongozo, linatambua tupo watu tofauti tofauti kwa tofauti zetu zote za imani, lakini kila kanisa, kila imani inakuwa ina mfumo wake wa uendeshaji, inakuwa ina imani zake. Kwa hiyo kinachoendesha lile kanisa, kinachoendesha ile taasisi ni mfumo, ni mfumo ndio unaoendesha. Kwa hiyo mfumo unavyoendesha ni kwamba hata asipokuwepo mtu, ule mfumo utabaki unaendesha. Na ndio maana kwenye mafanikio ya kawaida tunasema mtu aliyefanikiwa ni yule ambaye ameacha mfumo, sio mali. Ameacha mfumo wa kutenda kazi nyumbani, ameacha mfumo wa kutenda kazi kazini, ameacha mfumo kwenye mambo yote, kwa sababu ule mfumo utaendelea kudumu. Sasa huwa kuna mfumo ambao shetani anautumia katika kufanya majadiliano anapokuwa amemkomboa, yani mtu amekombolewa na Mungu, amekombolewa kwenye mikono ya Mungu. Shetani huwa anafanya majadiliano kwenye mfumo wake ili kuhakikisha huyu mtu ambaye amekombolewa na Mungu aweze kuendelea kukaa. Ni kama maridhiano fulani, ni kama majadiliano fulani. Kwa Kiingereza nzuri tunasema negotiation, ambazo shetani anazifanya na huyu mkombolewa katika mfumo wa kiroho. Sasa iko hivi, mfumo wa kiroho unaweza ukawa rafiki kwako, alafu huo huo mfumo wa kiroho huenda baadaye ukawa sio rafiki kwako. Unaweza ukawa ni rafiki kwa wakati huu, lakini baadaye usiwe rafiki kwako. Tutaangalia wana wa Israeli. Wana wa Israeli, system ambayo iliwapatia favor ikawatunza wana wa Israeli ya Egypt wakati wa Yusufu, mfumo ule ule wa kifarao ndio baadaye unakuja unawatesa. Mwanzoni uliwapatia favor, lakini baadaye ukawatesa. Ndio maana unaweza ukagundua hata kwenye maisha yetu tu ya kawaida, mtu yule yule aliyekusupport, huyo huyo mtu anaweza akakukandamiza. Ofisi ile ile iliyokusupport ndio hiyo hiyo ofisi inaweza kukukandamiza. Yaani shetani anaweza akatumia kitu kile kile kukuharibia. Ndio maana unaweza ukagundua hata watu wanaoachana ni wale wale ambao walipendana, ni wale wale ambao walikuwa pamoja, lakini hao ndio shetani anatumia mfumo ule ule kuhakikisha anamharibia mwingine. Sasa wana wa Israeli Mungu akawakomboa. Tumshukuru Mungu kwa sababu hata mfumo unapobadilika, hata watu wanapotubadilikia, Mungu yuko tayari kutukomboa. Amen. Mungu yuko tayari kutukomboa. Kwa hiyo hatuna haja ya kuogopa endapo tutasalitiwa na mifumo, endapo watu watatuacha, endapo juice itabadilika kuwa siki, bado Mungu atatukomboa. Ndio maana Zaburi hapa anasema nilimuomba Bwana naye akaniokoa na tabu zangu zote. Sasa shetani huwa ana majadiliano Mungu anapokukomboa. Kama wana wa Israeli walipokuwa wakikombolewa, ule mfumo wa Farao unatoa majadiliano ambao ni mfumo wa kishetani. Jadiliano la kwanza, hebu tusome katika kitabu cha Kutoka. Kutoka 8. Dada Pendo, utakaa hapo hapo kwenye Kutoka 8, utakaa karibu na Kutoka 10 na 12. Hapo tutaangalia mambo makubwa hapo matano ambayo ni ya mfumo wa kishetani. Kutoka 8 fungu la 25.
Kutoka 8 fungu la 25 inasema, Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi.
Unaona? Moja, mjadala wa kwanza ambao Farao anamruhusu. Kumbuka Farao amebeba kofia ya kishetani, amebeba kofia ya ulimwengu wa shetani, na Musa amebeba kofia ya ulimwengu wa kiungu. Anamwambia nendeni mkamtumikie Mungu wenu ndani ya nchi. Amewapa ruhusa ya kumwabudu Mungu, ila anasema ndani. Jambo la kwanza, jadiliano la kwanza la shetani kwa mtu wa Mungu ambaye amekombolewa ni kwamba amtumikie Mungu lakini katika uwepo wa shetani. Naomba unielewe kabisa hili. Amtumikie Mungu katika uwepo wa shetani. Watu wengi wanaamini kukaa katika kwamba labda mimi ni Mpentekosto ndio niko kwenye dini sahihi, labda mimi ni RC ndio niko kwenye dini sahihi, labda mimi ni Muislamu ndio niko kwenye dini sahihi, labda mimi ni Mbuza ndio niko kwenye dini sahihi, labda mimi ni Msabato ndio niko kwenye dini sahihi. Hayo yote shetani anayaruhusu, lakini anasema ndani yangu. Ndio maana utagundua kwenye mambo yanayohusu imani, Mungu mwenyewe huwa anakiri, anasema nina kondoo wangu wako nje ya zizi, lakini ni wangu. Na kuna kondoo wengine anasema ondokeni, sikuwajua, mlitoa pepo kwa jina langu. Mko ndani ya system sahihi, lakini hamko ndani yangu. So mfumo wa kwanza ambao, jadiliano la kwanza, jadiliano la kwanza ambalo shetani analitaka ni kwamba umwabudu Mungu lakini katika uwepo wake. Haijalishi uko kwenye dhehebu gani, haijalishi uko kwenye dini gani, lakini umwabudu Mungu katika himaya yake. Ukiangalia kanuni, sijui nyewe ni watu wa dini sana, hamuelewi haya mambo, lakini watu ambao kidogo mmetoka hata nje ya mfumo kidogo, utagundua mfumo wa imani, mfumo wa dini ya kiungu, utagundua kanuni ya Freemason. Freemason, wajenzi huru tunawafahamu kwa juujuu, lugha nyingine tumesema ni waabudu shetani, devil worshippers. Wanakuruhusu uwe Freemason ila uwe na imani yako, uwe Freemason ila uwe vile vile uwe na imani yako. Kwa hiyo huu ndio mjadala wa kwanza. Nakwambia kwamba mniabudu, muabudu Mungu wenu lakini ndani ya uwepo wangu. Muombe na kufunga ila ndani ya uwepo wangu. Msome Biblia ila ndani ya uwepo wangu. Mtoe zaka na sadaka ila ndani ya uwepo wangu. Mfanye kitu sahihi ila kwenye himaya yangu. Anawaambia muabudu kweli mnavyomwabudu Mungu wenu, lakini muabudu ndani ya nchi hii. Hapo sio ukombozi. Ukombozi wa Mungu ni kwamba tunamwabudu Mungu katika uwepo wake. Ndio maana utagundua watu wengi hawana Mungu ila wana dini. Watu wengi hawana Mungu ila wana dhehebu. Watu wengi hawana Mungu lakini wana makanisa. Ndio maana nimewahi kufundisha kisa cha Nuhu, nimewahi kufundisha kisa cha Nuhu. Kwenye kisa cha Nuhu kuna somo moja ambalo lina, kwenye kisa cha Nuhu kuna episode 19 iko YouTube. Nenda ukaanze kuangalia episode ya 17 na ya 16. Nenda ukaanze kuangalia episode ya 16, 18 na 19. Utagundua ule utumiaji wa kunguru, njiwa ambao Nuhu alikuwa anautumia. Actually njiwa yeye alikuwa ni anakuja kwa Nuhu haji kwenye safina. Lakini kunguru utagundua yeye alikuwa anakuja kwenye safina ila haji kwa Nuhu. Na ndio hivyo, kuna watu wanaenda makanisani ila hawaendi kwa Nuhu, hawaendi kwa Mungu. Wako wanafanya kitu cha Mungu lakini hawana Mungu ndani yake. Ndio maana Adam aliulizwa uko wapi? Mungu anamtaka awe sehemu yake. Ninakutia moyo mwana maombi asubuhi ya leo. Jambo la kwanza kubwa ambalo unapaswa kumwomba Mungu aweze kukukamilishia ukombozi wake kwenye maisha yako ni kwamba akutoe katika mikono ya shetani, akutoe katika mamlaka ya shetani. Usiwe mtu wa dini, usiwe mtu wa dhehebu, usiwe mtu wa utaratibu wa kiroho, ila uwe ni mtu ambaye hauko katika mikono ya shetani. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo shetani analidimandi kwa mtu ambaye Bwana anatamani amkomboe. Utaratibu wa pili au jadiliano la pili, Kutoka 8 fungu la 27.
8:27 inasema, la, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani, tumchinjie dhabihu Bwana, Bwana Mungu wetu, kama atakavyotuagiza.
Sawa. Sawa. Fungu la 28.
Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende, ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana.
Sawa.
Haya, niwapeweni.
Anasema jadiliano la pili ni kwamba mfumo huu unakuruhusu uende kumwabudu Mungu, umtolee Bwana, ufanye uinjilisti, lakini anasema usiende mbali, usiende mbali, lakini usiende mbali sana. Mfumo huu wa kishetani unakuruhusu uwe mwenye ibada, ila ibada isilete matokeo, kwa sababu unakuruhusu kuabudu ila uwe normal. Anasema usiende mbali. Ndio maana watu wanadhani watu ambao wamekamatwa na shetani ni wale ambao hawaendi kanisani, wale ambao hawashiriki mambo ya kiroho direct. Lakini watu waliokamatwa na mafarao ni kwamba wameruhusiwa kuabudu ila not far. Anasema ila usiende mbali. Maana yake uwe hivyo hivyo tu. Ndio maana unagundua kuna Wakristo wamekaa kanisani miaka mingi, lakini hakuna impact. Hakuna impact kwenye maisha yake. Maana usiende mbali, unakuwa vile vile tu. Vile vile. Yaani Hiyo tunaikataa kwa jina la Yesu. Hatuwezi tukaomba hapa Zoom kila siku, tunanyanyuka Jumatatu ya mkate, Jumanne ya familia, Jumatano ya kiti cha enzi, sijui Alhamisi ya uhuru, Ijumaa ya kusudi, alafu Jumapili ya ushindi wa asubuhi. Uko vile vile. Maana yake umeruhusiwa kuomba lakini usiende mbali. Lakini ina maana usipate matokeo. Maana ya usiende mbali ni kwamba usipate matokeo, uwe tu hapo hapo tu karibu, usiende mbali, uwe hapo hapo tu karibu. Mkristo ambaye umejazwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hana impact kwako, wewe ndio unachanjwa na wachawi na Ukristo wako. Wewe ndio unachezewa, hauendi mbali, hakuna nguvu. Shetani anakuruhusu fanya biashara, lakini biashara isiende mbali. Utokezi unapata tu, unafanya tu biashara, unakuwa unapata tu fedha za kujikimu, huna fedha hata za kuinvest mambo makubwa makubwa, unakuwa tu una fedha ya kula, kunywa, unakaa tu hapo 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 tu hapo hapo. Una ndoa, ni kweli shetani amekuruhusu uwe na ndoa, lakini hiyo ndoa haiendi mbali, anasema isiende mbali. Ni ndoa lakini ndio ina malalamisho, ndio ina magomvi, badala ingekupa furaha, lakini hiyo ndoa ndio inakupa huzuni. Tukikuona kabla hujaolewa na baada ya kuolewa, kabla hujaoa na baada ya kuoa, ndio umeharibika. Huwa naona zile picha za watu wengi, hata ukiangalia picha ya Pastor Mabamba ya nyuma, alafu ukiangalia na picha ya Pastor Mabamba saizi utasema hivi Pastor Mabamba alianzia uzeeni ndo sasa amekuwa kijana. Ndio hivyo maisha yetu yanapaswa yawe. Yaani mtu akikuona ulichoka zamani, lakini sasa hivi kwa sababu jinsi ambavyo unaendelea kukua na Kristo, maana yake tunataka tukuone uwe uko na nuru zaidi. Sio eti anakuona zamani na nao anaona zamani ni beta. Hiyo roho tunaikataa kwa jina la Yesu. Na hiyo hapo ndio unatakiwa umwambie Mungu, mimi niko ndani yako, nuru ya uso wako iwe ndani yangu. Yaani unatakiwa ukionwa wanakuambia, hey, dada Naomi, mbona una nuru? Mbona una nuru? Kisaikolojia huwa tunasema haupaswi kumwambia mtu mbona umekonda. Maana konda ni ishara ya kwamba amenyong'onyea ndani. Anasema usiende mbali. Waruhusu wafanye biashara ila wasiende mbali. Waruhusu wafanye maombi ila wasiende mbali. Waruhusu wafanye ibada ila zisiende mbali. Waruhusu wawekeze ila wasiende mbali. Waruhusu wajenge ila wasiende mbali. Yaani vitu ambavyo wanavifanya viwe normal, viwe normal. Ndio maana unaona kuna Wakristo wengi, kuna watu wengi wanaomwabudu Mungu ila wako kawaida. Wako kawaida. Why? Mfumo umewaruhusu wamwabudu Mungu ila sio mbali. Wafanye vitu ila sio mbali. Asubuhi ya leo kataa huu mfumo. Kataa mfumo wa kukufanya tu wa kawaida, wa kutoenda popote. Hilo ni dai la pili la shetani kwamba mwende, anakuachia, anakuruhusu, ila sio mbali. Uwe normal, uende karibu karibu tu. Hilo ni dai la shetani la pili. Sasa Kutoka 10, dai la tatu. Kutoka 10 fungu la 8. Kutoka 10 fungu la 8.
Kutoka 10 fungu la 8 nasema, Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini ni kina nani watakao kwenda?
Yeah.
Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazaa wetu na wana wetu na binti zetu.
Na binti zetu.
Tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatufanyia Bwana sikukuu.
Fungu la 9.
La 10, hilo ndo la 9. Endelea la 10.
Fungu la 10.
Lakini akawaambia, Ee Bwana na awe pamoja nanyi, kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu, angalieni kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Sivyo, enendeni ninyi mlio watu wazima, mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao.
Hiyo fungu la 11, si ndio? Sasa dada Pendo nitakutia hapo hapo la NIV.
Okay.
Ehe, au King James. King James, yes, King James. Fungu la 11. Uone hapo shetani anavyo, huo mfumo unavyoruhusu.
Okay. Inasema, not so go now ye that are men,
Ehe. Unaona?
saith the Lord.
Hicho ni Kiingereza simple. Anasema kwamba mwendeni tu nyie ambao ni wanaume, mwache wake zenu. Huo ndio mfumo ambao anasema ni mfumo ambao unaruhusu kwamba waende wanaume.
For that you do.
Kwa kama ni kwenye familia, ni mfumo ambao unaruhusu aende tu mwanamke, aende tu mwanaume, aende tu, yani kwenye anasema akae kwa Mungu sawa, akae mwanamke, mwanaume hamna maombi. Wale ambao mko kwenye ndoa, I'm sure mfumo umewaruhusu. Kuna wengine hapa mpo wenyewe, waume zenu hawapo. Kuna wengine mko hapa wenyewe, wake zenu hawapo. Mfumo unakuruhusu anyanyuke mwanamume, mwanamke asinyanyuke. Mfumo unaruhusu. Unasema hata kwenye breadwinner awe mwanaume, mwanamke hapana. Why? Why? Unasikia unasema mnaenda kina nani? Kina nani wanaenda? Unauliza hivyo kina nani? Okay. Basi waende wanaume, wanawake mbaki. Ina maana anaondoka mtu mmoja mmoja. Tunakataa kwa jina la Yesu. Nuhu aliambiwa ingia wewe safinani, wewe na mke wako na watoto wako na watu wote. Kama ni maombi tutafanya na wenzi wetu. Kama ni mafanikio tutaenda na wenzi wetu. Hakuna mtu mmoja kuachwa. Huo ni mfumo na ni madai ya kishetani kwamba mmoja aende mwingine abaki. Ndio maana unakuta familia hata mkiwa mna fedha, akilala wa kwanza, anayeachwa hawezi kuendeleza kile ambacho kilikuwepo. Tunasema kwamba tuna successful wife ila not successful family. Tuna successful husband ila not successful family. Kwamba tuna mababa waliofanikiwa ila hatuna familia zilizofanikiwa. Tuna wamama waliofanikiwa ila hatuna familia zilizofanikiwa. Ushahidi ni upi? Tunaona baba anafariki familia ya kitajiri, lakini wanabaki normal. Why? Mfumo ulimruhusu baba aende, mama aachwe. Tunaona familia amesimama tu kwenye imani mama, wengine wote si watoto, hawako kwenye imani. Wengine wote hawako kwenye imani. Why? Mfumo uliruhusu mama aende, wengine wabaki. Hapana bwana. Musa alisema tunaenda na watoto wetu, tunaenda na wake zetu. Mfumo wa kiungu unapokombolewa, unakombolewa na jamii yako. Huo ndio mfumo wa kiungu. Haijalishi jamii inaenda kwa kusuasua, lakini tunaondoka wote na jamii. Ndio maana Nuhu akaambiwa, Nuhu, hata ukishindwa kubeba watu wote, beba familia. Bwana wetu Yesu asifiwe. Yes, wale ambao tumekaa nao karibu, naamini mnafahamu hili. Andika family members wako, kila mtu muombee, umpe siku yake ya maombi. Kama mko watano, Hebu waandikie kila mmoja, umwandikie siku yake ya maombi unamwombea. Mnaenda wote. Usijivunie wewe kuja hapa kwenye maombi, watoto umewaacha, mme umemwacha, mke umemwacha. No, kila mtu hapa aliyoko hapa mwenye familia yake, acha ile familia yenu. Kuna tofauti ya familia yenu na familia yako. Nasemea mwenye familia yake. Hakikisha kila siku kwako kuna mtu ambaye unamwombea, ni mme wako, ni mke wako. Mnapanga siku, leo ataombewa baba, kesho ataombewa mama, kesho ataombewa firstborn, hivyo hivyo mpaka wajakazi walioko. Ndio maana ile amri ya Sabato inasema ile siku ni ya wewe na wafanyakazi wako na watu wa nyumbani kwako. Maana yake ukombozi tunaotaka ni watu ukikombolewa na macho amekombolewa na Tuju amekombolewa, Olipa amekombolewa, hakuna ambaye anaachwa nje ya mfumo. Mfumo wa kiroho.
Amina.
Mfumo wa kiroho. Angalia sasa tena dai jingine ambalo mfumo wa kishetani, majadiliano ya kishetani yanataka. Kutoka 10 fungu la 24. Kutoka 10 fungu la 24.
Inasema, Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana.
Haya, nendeni mkamtumikie Bwana. Unaona ni mfumo unakuruhusu tu kumtumikia Bwana.
Kondoo zenu na ng'ombe zenu tu mwaache.
Rudia tena kidogo hapo. Rudia tena kidogo hapo.
Okay, Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana.
Akamwambiaje?
Zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe. Watoto wenu nao na waende pamoja nanyi.
Unaona?
Musa akasema,
Ni mfumo unakuruhusu uende na watoto, uende na watu, ila ng'ombe zenu na nini zenu mna
naacha.
Actually ng'ombe ni mali. Kwa hiyo ni mfumo unakuruhusu umwabudu Mungu ila pua. Mimi nina itikadi. Itikadi ni neno zuri zaidi kulitumia katika hiki ninachoenda kukisema. Mungu anavyotukomboa, ametukomboa na vitu vyetu. Hiyo ndio itikadi yangu mimi. Ukiona mtu amekombolewa na Mungu and yuko vile vile, kuna shida. Kuna mahali hapo kuna shida, yani kuna shida. Ndio maana Yesu hakutukomboa tu na kutupeleka mbinguni moja kwa moja. Alitukomboa akatuacha hapa hapa duniani kwamba tuna kazi ya kufanya katika mambo yote. Anasema nyie muende na watoto. Haya, mliniomba muondoke na wake zenu, sawa, it's fine. Muondoke na watoto wenu, muondoke na wake zenu, muondoke na waume zenu na wenzi wenu kwa ujumla wake, lakini muacheni kondoo, muacheni mbuzi, muacheni ng'ombe. Aha, mwende mkamtumikie Mungu ila maskini. Alafu unakuta kuna Wakristo nao wako comfortable, yote nimemwachia Yesu, yote nimemwachia Yesu, hata nikienda kwa Bwana Mungu aangalii vitu vyangu, Mungu anaangalia moyo wangu. Sikia, hata hao walikuwa na moyo. Dada Pendo, endelea kusoma fungu.
Musa akasema ni lazima Musa akasema
Musa akasema Hayo mafungu wengine tuyakopi tuyaweke kwenye charts. Musa akasemaje?
ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka.
Musa sio hiari. Naomba hilo fungu tulikopi hapo, kila mtu alisoma. Sio hiari. Musa anasema ni lazima utupatie mifugo yetu, ni lazima utupatie mali zetu. Ili iweje? Moja, huyo Mungu tunaenda kumwabudu, hatumwabudu bure, hatumwabudu mikono mitupu. Anazihitaji hizo mali.
mmeyakopi, lakini naomba yani mmeyachukue kwenye asante mpaka fungu la 26. Anasema Musa anasema ni lazima utupatie mikononi mwetu wanyama wa dhabihu wa sadaka ya kuteketezwa ili tupate kumchinjia Bwana wetu dhabihu. Moja, kwa nini tunazihitaji mali? Bwana anazihitaji. Simple. Kwa nini tunahitaji vitu? Kwa sababu ni Bwana mwenyewe ndiye anavihitaji. Hatuendi tu kuabudu kupiga domo pale. Tunaenda kuabudu na matoleo. Sasa lazima kwanza utupatie. Kwa hiyo ukiona shetani anakuruhusu ukamwabudu Mungu kaache mifugo, kataa. Kwa sababu tunaenda kwenye ibada na sadaka. Tunaenda kwenye ibada na fedha. Tunaenda kwenye ibada na vitu vingi. Ndio maana Ibrahimu aliambiwa na Isaka, baba, hivi tunaendaje kwenye ibada hakuna kondoo? Yaani inakuwaje ibada tunaenda bila sadaka? Yaani hiyo ni ibada gani ambayo hatuendi bila sadaka? Lakini nowadays Wakristo wamejiachia, wanasema ni moyo tu, tena wakisoma yale wanasema dhabihu sio kitu bali utii. Hata tunapoenda kutafuta huko, Jumatatu ya mkate ni kesho, tunaenda kutafuta kwamba ni Bwana anazihitaji. Musa anamwambia Farao, ni lazima utupatie, ni lazima uturuhusu. Kwa hiyo dai la huu mfumo ni kwamba umwabudu ila bila kitu, bila chochote mkononi mwako. Huo ndio mfumo ambao shetani anauhitaji. Dai jingine la mwisho, jadiliano la mwisho la kishetani na kamba ya mwisho ambayo shetani anakuwa anamfunga mtu wa Mungu, Kutoka 12:32, 31 mpaka 32, Kutoka 12:31.
Toka 12:31 inasema, akawaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikie Bwana kama mlivyosema.
Sawa.
Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu kanibariki mimi pia.
Oh, dai la mwisho ni hili. Anasema mwendeni mkamtumikie Bwana na watoto wenu mbali kama mlivyoomba, Lakini huu mfumo unakudai unibariki pia. Unajua maana ya kunibariki? Kuinvest, kumuinvest Farao. Mfumo unakuruhusu ufanye kila kitu, lakini bado uinvest kwa Farao. Mfumo unamruhusu mtu awe tajiri ila invest kwa Farao. Uinvest mambo ya kishetani. Mfumo unakuruhusu uwe mzuri ila uinvest kwa Farao. Jambo la kwanza, mfumo unakuruhusu ufanye mambo ya kiroho ila ndani ya himaya ya shetani. Uwe mtu wa kanisa ila sio mtu wa Yesu. Jambo la pili, mfumo unakuruhusu ufanikiwe ila sio sana katika mambo yote. Kumbuka haya tunayoongelea ni nyanja zote za kiroho, kimwili na nini na nini na zote. So nasema ufanikiwe ila sio sana, usiende mbali. Jambo la tatu, uende mwenyewe, go alone. Family uiache, utembee we mwenyewe. Dai la nne ni kwamba uende maskini, usiende na chochote, usiende na chochote mkononi mwako. Mfumo unakunyima mali. Dai la tano nasema hata utakapomaliza bado uinvest kwangu, bado nibariki mimi. Hayo madai yote, majadiliano yote ya ulimwengu wa kishetani Musa aliyashinda. Musa aliyashinda, alikataa huu mfumo wote wa kishetani. Nami ninawaambia asubuhi ya leo na wakati wowote ule ambao mtalisikia hili neno, tunakwenda mbali, tunakwenda nje ya himaya, tunakwenda na watoto wetu, tunakwenda na wake zetu na waume zetu, tunakwenda na mali zetu, tunakwenda kuinvest katika himaya za kiroho za Mungu na sio himaya za kishetani. Hayo ni majadiliano ambayo tunapaswa tumshinde shetani asubuhi ya leo katika maombi. Hayo majadiliano tunapaswa tumshinde shetani asubuhi ya leo, kwa sababu usipo yakataa kama Musa, ina maana utamwabudu Mungu ila kwenye himaya ya shetani. Ina maana utamwabudu Mungu ila sio mbali. Ina maana utamwabudu Mungu ila una kitu. Ina maana utamwabudu Mungu peke yako. Ina maana utamwabudu Mungu utawekeza kwa shetani. Asubuhi ya leo tukatae mfumo wa kishetani kwa njia ya maombi na tuseme kama Musa, tutaenda mbali, tutaenda na watoto wetu, tutaenda na wake zetu, tutaenda na kondoo zetu, tutaenda kumbariki Bwana na sio wewe. Na hiyo ikae katika moyo wako ili uwe mshindi kama wana wa Israeli. Neema ya Bwana itutoshe, utukufu wa Bwana uwe mwingi. Ninaomba asubuhi ya leo Bwana atufungue. Kama tulikuwa tumefungwa na huu mfumo wa kishetani, basi tuweze kushinda hizi kamba za shetani. Neema ya Bwana na iwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Takaribisha mtu mmoja aweze kutuwakilisha katika maombi na mimi nitaomba pamoja na nyie. Mtu mmoja afungue maiki yake haraka haraka ili tuwakilishe katika maombi, alafu na mimi nitaomba pamoja na nyie.
Tuombe. Haleluya, Mtakatifu Mungu wa heshima ya juu. Asante Bwana kwa somo zuri ambalo tumeona mifumo mitano ya kishetani ambayo anatumia kutukandamiza. Lakini Yesu, tunakuja mbele zako leo tukiomba Roho wako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi, apate kutufundisha na hii mifumo ya kishetani tuikemee iliya mbali, isitufanye tukakaa katika comfort zone. Baba Mungu, tusaidie na utuokoe. Asante kwa ajili ya mchungaji, endelea kumlinda, endelea kumpatia afya njema, endelea kumtunza Bwana, kuwa tufunulia hizi kweli zikapate kutufaa pia katika maisha yetu. Tuandae kwa ajili ya ufalme wako ujao. Utakaporudi Bwana, tupate kulaki mawinguni. Ndilo ombi letu ni katika Kristo Yesu tunakushukuru. Amen.
Amen. Baba, nakushukuru kwa asubuhi ya leo. Neema yako inayotutoa katika mamlaka na uwepo wa shetani kama ambavyo ulifanya kwa wana wa Israeli, ni neema hiyo hiyo tunaiomba tena iweze kutenda kazi katika maisha yetu. Katika mateka ambayo shetani ametuweka, Mungu wa mbinguni katukomboe. Huenda saa nyingine amesema tukuabudu wewe, lakini katika himaya yake. Tuwe watu wa dini, tuwe watu wa makanisa, tuwe watu wa imani, lakini sio watoto wako. Tumekataa hiyo roho. Tunaomba Bwana tuwe watoto wako. Tunaomba tuwe mikononi mwako. Tunaomba imani zetu ziwekezwe kwako, ziwekezwe kwenye misingi yako na sio ruhusa za kishetani. Neema yako Bwana itusaidie kwenda mbali. Saa nyingine shetani ameturuhusu tuwe watu wa kiroho, lakini sio mbali, tukaanguka dhambini kila mara. Tusikue kiroho. Tumekataa hizi kamba za shetani. Saa nyingine ameturuhusu tukawekeze, akaruhusu tukatajirike, akaruhusu tuwe tuna ndoa, lakini sio mbali, zisiende mbali. Akaruhusu tuwe na vitu vya kawaida kawaida. Asubuhi ya leo tunakataa hizi kamba ambazo zinatufunga, zinatupatia condition za kutoenda mbali. Ninazikemea kwa watoto wako, kwa Mama Jovan, kwa Huda Lugoe, kwa Upendo, kwa Nancy, kwa Nyasato, kwa Frenki. Mungu wa mbinguni, mfumo huu wa shetani usifanye kazi katika maisha yao. Saa nyingine ameruhusu watoto wako waondoke wenyewe, wasimame wenyewe kwenye familia, wasisimame na wenzi wao. Mungu wa mbinguni, nimekataa kila hii aina ya mfumo wa shetani ambao inaruhusu watoto wako kina Magda wasimame wenyewe. Tumekataa, tunasimama na familia zetu. Saidia Emmanuel, msaidie Pendo asimame na familia yake. Kila mmoja wetu aliyoko nafasi hii asubuhi ya leo akasimame na watoto, akasimame na mwenzi wake, akasimame na kila mtu aliyoko katika malango yake, na wote watembee katika njia zako. Saa nyingine shetani, Mungu wa mbinguni ameturuhusu tukakuabudu, tukakutumikie na familia nzima, tukaende mbali, lakini tuende maskini, tusiwe na kitu mikononi mwetu, tukakose sadaka, tukakose hela ya kukutumikia, tukakose hela ya kufanya maendeleo yetu binafsi. Mungu wa mbinguni, tumekataa kwa jina la Yesu. Watoto wako kina Noela, Naomi, Mungu wa mbinguni, Margaret, Lilian, Mungu wa mbinguni wasaidie wapate fedha. Kila mmoja wetu aliyoko hapa, Mungu usiruhusu mfumo kumnyima mali na vyote ambavyo umempatia. Farida ni Wael, Martha, Mungu wa mbinguni, mtumiaji wa Zoom, kila mmoja wetu usiruhusu mfumo ukamnyima fedha, ukamnyima mali, ukamnyima uwekezaji. Tunakataa. Kama Musa alivyosema, tutakwenda na kondoo zetu, tutakwenda na mali zetu, na sisi tunapoondoka katika hii dunia yenye dhambi, ikiwa imewakilishwa ni Egypt, tulikuja kama wanunuzi wa chakula, lakini tunaondoka na mali. Hivyo hivyo sisi hapa duniani tumekuja kama watoto wako, lakini pamoja na kupita tunaondoka na mali zetu, tunaondoka na vitu vyetu. Tunakusubiri wewe katika ujio wako tukiwa na mali tele, na sio tu kwa ajili ya kujisifu, lakini kwa ajili yako pia. Neema yako ikatusaidie hili nalo likapate kutimia. Mungu wa mbinguni, saa nyingine mfumo umeturuhusu hata katika yote bado tukainvesti kwako. Tulipokosa watoto tukakuomba watoto, ukatupatia watoto, ila mwisho wa ujenge ufalme wa shetani. Tumekataa hiyo roho. Tulikuomba waume, tulikuomba wake, ukatupatia, ila mwisho wawe ni watu wa shetani. Tumekataa hiyo roho. Tulikuomba Bwana mali, tulikuomba ukatupatia, ila mwisho tukainvesti kwa ulimwengu wa shetani. Tumekataa hiyo roho. Asubuhi ya leo tumekataa kila kitu ambacho shetani anakitaka mwisho wa faida yake. Tumekataa kwa jina la Yesu. Hatumbless Farao tena, hatumsaidii Farao tena, hatuwekezi Farao tena, hatuijengi Egypt tena. Tunakuomba Bwana, tuendelee kujenga ufalme wako. Neema yako isimwache mtoto wako yoyote aliyoko hapa. Asubuhi ya leo fanya jambo kubwa, na katika maombi yetu matano ambayo tumekubaliana kila mmoja ambayo anaendelea kuyasii mikononi mwako, yakalete utukufu mwingi. Na maombi yetu matano Bwana ni haya, majadiliano ya kishetani haya yasilete ushindi, yasilete ushindi, bali akashindwe Farao na jeshi lake. Neema yako itupatie wiki nyingine nzuri na utukufu wako ukawe pamoja nami. Asante kwa Yesu Kristo, kwa sababu ni Bwana na Mwokozi wetu na ndio mpaji wetu. Tunatembea kwa ujasiri kwa maana tumemshinda Farao na mfumo wake. Kwa jina la Yesu, amina.